Yes sir. Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, ni Sadiki Isa, tuko hapa katika uzinduzi katika press conference ya msanii ambaye ni MR GAVE, na tayari tumepata nafasi ya kuongea naye kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Nadhani kwamba tayari umeona production ambazo ziko hapa hivi. Sitapenda mimi nizungumzie sana zaidi, lakini atazungumzia kwa sababu yeye ni nani na huenda ni tuseme ni deal na tujue kwamba ni labda ni deal ya pili tayari amepata msanii huyu ambaye ni MR GAVE. Lakini vile vile tungependa kuzungumzia vile vile parcours yake ya muziki mpaka sasa, tunafikia wapi? Kaka, karibu tena.
Asante, karibu pia.
Asante sana. Kwanza ningependa kujua safari ilikuwaje kutoka maeneo ya Bujumbura mpaka hapa Uvira na mpaka ikafikia wakati umetuita kwenye press conference kwa sababu ya uzinduzi. Nadhani kwamba naona tangawizi bora na nini sijaelewa, lakini ningependa watu wafafanulie kupitia Mapya Uvira TV.
Ya, niliwaalika leo kuja kwa taarifu kama nimesaini mkataba na FREE_JOY. FREE_JOY ni kampuni ambayo inatengeneza bidhaa hapa ambayo mnaona hapa kwa tangawizi, mchuzi, pilipili yetu na wengine kadhalika. Ndio maana niwaambia njooni niwajuze.
Safi sana. Kupitia product au deal ambayo umepata hii hapa, tunaipeleka jamii yetu wapi, au tuseme tungependa kuiambia nini jamii yetu kupitia production kama hizi hapa? Tunaona tangawizi, tunaona pilipili ziko pale, kitu kama hicho hivyo.
Nikwambia jamii haswa zaidi Uvira tutumie produit za nyumbani. Hizi ni produit ambazo zinatengenezewa hapa hapa Uvira. Hii mezo iko Kilibula kule ku mosque, inatengenezwa hapa Uvira, ni produit ziko naturel.
Okay.
Ni tangawizi ya poudre.
Yeah.
Unaweza koroga maji ya moto unaitia hata mchakula kidogo. Na hii ni mchuzi, ni ai kitunguu swaumu.
Okay. Kitunguu saumu hii.
Yani ile bila ya kumenya, unamenya menya vitungulu juu upige sombe unasumbuka sana.
Okay. Nakuwa nachelewesha sana msosi.
Unatia tu sombe na unatia kidogo na re inakuwa ya mzuri sana.
Unatia nani kidogo.
Kwa hiyo ni jukumu letu kutumia hizi produit, tujitahidi tusapoti, ni watoto wa nyumbani na wanafanya vitu ya mzuri sana.
Ndio. Tuzungumzie product ambayo umeipata. Kwa mfano hii tangawizi zinapatikana sehemu gani na sehemu gani? Kwa sababu unasema inatengenezwa chini Kilibula pale pamoja na Moscow.
Kilibula hapa ndio ndio kwa kampuni.
Labda niseme ndio penye kampuni iko. Sasa tuanze kuzipatia mahali gani na sehemu gani na sehemu gani, au vituo tuseme vipi?
Hizi saa hizi zinatembea sana.
Okay.
Kuko wa marketer wanazitembeza sana. Na ni bei ya 2000 francs. Kwa hiyo zinapatikana, zitapatikana sehemu yote. Ndio maana tuliwahitaji mje tu support.
Okay. Vizuri sana sasa. Okay, tuseme tuzungumzie ni kama deal yako ya pili umepata kimziki, tukiachana ile pale ambayo ulikuwa unazungumzia ya Uganda.
Ndio. Ndio.
Hii hapa ni deal ya pili. Kwa msanii vitu kama hivi hapa vinasaidia nini hasa kwa msanii?
Kwa msanii nasaidia nini? Ni kazi, namsaidia. Mimi sinalipiwa kwa mwezi. Kwa hiyo ananisaidia kipato. Kwa hiyo ni faida sana kwa msanii.
Baadhi ya watu wanasema kwamba mziki bana, mziki wa Uvira bana, hakuna kitu na nini kitu kama hicho hivi. Hapa unalipi la kuwajibia kwa sababu tayari wameshaona dili nono zinaweza kugonga.
Mziki ya Uvira mko kitu ukijielewa na ukijua vile unafanya. Tukisema kuna kitu tunakuwa tunakosea. Hamna vitu sana ya ajabu, lakini ile kidogo tunapata tunashukuru. Juu kipindi cha nyuma wa brother wetu walikuwa wanapata ile. Kipindi cha nyuma ilikuwa hivi. Unaelewa? Mele huko hakuna una saini mkataba unalipiwa kwa mwezi. Tofauti sana. Kwa hiyo kushukuru.
Vizuri sana. Ndio. Vizuri sana zaidi. Tukiachana na dili ambayo umepata, tuzungumzie katika maisha yako ya muziki. Tayari tumeona siku za nyuma umeweza kuachia vibao tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinahusiana na nchi. Unaona? Kwa sasa tukaona kuna project ambazo zinakuja pamoja na Mr Champagne na nini kitu kama hicho hivyo. Ukasema kwamba inakufungia njia. Hebu tuweke sawa hapa, ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Bon, ni kusema ni kutaarifu mashabiki kama tuko na kazi. Na kazi zishakamilika. Ni swala ya muda tu kuziachia. Sasa tuwezi achia. Brother anachia ngoma, Champagne anachia ngoma, mimi naachia ngoma, kipindi ni collab inatakiwa kuipromote sie wote. Waelewa? Kwa hiyo alisema hivi kisi yeye anatakiwa kuacha mapema, ifo aitoe tuipromote kisha na sisi tunafanya. Kwa hiyo watu wajiatandre kupokea manyimbo. Nyimbo ziko, tuko na nyimbo ziko ndani.
Audio video ni muda tu kifika.
Safi sana. Tukiwa tu pale pale kwenye muziki, ndugu yako au mdogo wako yeye aliweza kuachia, kusubiria ile kusema kama wewe fulani mpaka nichunge kwa sababu mko ndani katika collaboration moja naye. Una lipi la kuzungumzia?
Akusubiria ya kila watu na mpango yao na tuwezi mkatalia. Hivi na sisi timu yangu ishapanga mpango, hawataizuia. Kwa hiyo siku za usoni hapa nitatangaza tariki ya kuachia nyimbo yangu.
Kwa tusubirie mapinduzi kwa sababu watu wanasema bana Mr. Gave bana bado, yani tunamsubiria tuone Gave na lipi atakuja na nyimbo gani, au je itakuwa ni collaboration nyingine au itakuwa ni yeye peke atasimama kama vile yeye kuona kwamba muda mrefu kidogo haachii kazi, kwa sababu wengi wanakuwa na content zile kazi ambazo ziachia za nani ambazo zinahusiana na kuhamasisha amani na nini vile ya kivita twende Goma. Unaona kama hizi kwenye ng'ambo wale mashabiki wa mzuri wa muziki ambao wanapenda kazi zako wanakuwa kama vile
Mziki sio vita. Sio mwenzako anapiga na wewe unapiga, hapana. Naelewa baba. Mziki ni mpango.
Safi sana.
Mziki ni mpango. Kila mtu na mpango wao. Ikifikia muda wetu tutaachia kazi.
Kwa tusubiri kwamba Mr. Gave.
Nitaachia nyimbo tatu.
Okay.
Nitaachia nyimbo tatu. Na nyimbo yangu moya iko na uzito ya nyimbo 50.
Safi sana. Tukiwa kwenye muziki tu hapa.
Nyimbo yangu moya inapeze 50 kilo. 50 kilo maana ni 50 chanson.
Nyimbo moja ya Mr. Gave ambayo atakuja naye peke binafsi personal atasimama mwenyewe, ina pese 50 kilo na ile 50 kilo ni 50 chanson.
Mie nitaachia nyimbo tatu namaliza, nafanya show.
Okay.
Mwezi wa 11 wa 12 nafanya show. Nitakuwa na show.
Sawa.
Nafanya show Kabindula kwa MKC na nimalizie ile promesse ya Kalundu.
Ya Kalundu.
Nitakuwa na show après sana toa hizo manyimbo nitafanya show.
Maana watu wa Kalundu wanakusubiria sana. Okay.
Kwa hiyo Bagavelwa inafika kipindi ya kuburudika. Ya inakuwa hii ni kipindi cha matukio tofauti na muziki.
Safi sana.
Ndio maana niwaita leo mnaona ni saini mkataba. Baada ya hapa nitawapatia tariki ya nyimbo yetu kipindi itatoka.
Safi sana. Mimi nizidi kutoa hongera sana kwa sababu parcours ambayo unaenda nayo ya muziki na nini hivyo unavyojituma, unavyopata dili na ukipata dili unatuletea bana, jamaa ndugu zangu nimepata hichi hapa.
Asante.
Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kitu kama hicho hivyo. Lakini tukiwa kwenye stili kwenye muziki pale pale wametoka nyimbo hapa ambazo zimefanyika hapa, tumeweka albamu mbili tofauti, ikiwa ni wasanii ambao tayari moja kati ya wasanii ambao uliopatia shavu mwenyewe, uliopatia nguvu na kwa support ya Sample Samba ni Blami Muka ametoa Double Face, na mdogo wako hapa ametoa Conquête. Hivi album bora ambao unaona kabisa hii nimeipata, nimeisikiliza na inaweza kuwa ni bora sana zaidi kwa watu.
Sijasikiliza hata albamu.
Okay.
Nyimbo ziko mingi na albumu hawaisikilizaki huko yulu yulu. Kwa hiyo nikitulia nitasikiliza, lakini siyapata bahati ya kusikiliza juu majukumu iko mingi. Naamka asubuhi naenda matere, narudia nachoka, naelewa. Yaani sijachukua muda kusikiliza.
Safi sana.
Juu sikiliza albumu na uijije mpaka uchukue muda usikilize moya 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 moya.
Safi sana. Nilipokuwa nikiongea na mashabiki wakasema kwamba usikose kutuulizia Mr. Gave swali hili hapa. Kwanza kabisa kitu ambacho waliniuliza wakasema kwamba Mr. Gave atuhakikishie kama huu mwaka atakuja na mapinduzi makubwa. Kitu cha na mapinduzi makubwa kimuziki.
Kukuja juu nishapinduliwa.
Hapo Amplisi Dede wakasema mfano, okay, la pili akasema kama tuulizie kwa Mr.
Ufalme ufanyiwe mapinduzi.
Gave kwamba je, ni ile gari kwa sababu aliona una post kigari gari fulani hivi, ni ile gari inakuja ama vipi?
Si ndio hii gari iko.
Okay.
Gari iko. Kuna vitu vingine tupo tunaanza kuwa najitahidi. Sasa tulipanga kitu, tunakifanya kitu, tushakimaliza kile kitu. Ni muda, kila kitu ni muda sahihi ikifika.
Watu wasubirie muda sahihi bila shaka.
Muda sahihi ikifika, tafadhali.
Safi sana. Tumemuuliza Mr. Mami kutokana na kazi ambazo labda huenda siku za nyuma mlikuwa kidogo na kamgogoro fulani na Mr. Mami, lakini akasema kwamba Mr. Mami anakuheshimu sana na wewe ni brother wake na hawezi kapenda kabisa muweze mkoseane. Ilikuwa ni mambo ya mtandao na hiyo kitu kama vile au kauli kama vile kwa msanii kama vile dada yako Mami, unazichukuliaje hasa?
Nashukuru kwa consideration na kwa heshima pia.
Niyo ni kumshukuru tu kama alitambua hilo. Mungu ambariki kwa hiyo.
Safi sana.
Ndio.
Na ulijaribu kusikia nyimbo yake ambayo alitoa tunakupenda.
Yeye nilisikia nyimbo.
Okay.
Nyimbo moja unaweza sikiliza. Lakini nyimbo zote kusikiliza, nilisikia kusikia mzuri nayo.
Safi sana.
Sikusikia sana, nilisikia tu kupita pita tu, kwa nisikilize nilisikia. Nilisikia nikaiona. Hongera.
Okay. Safi sana. Tulitegemea kama labda huenda kama sio product hizi ambazo zimetoka, huenda tusikie labda unakuja labda na mambo mawili. Labda huenda albamu MR Gave anatuitia, labda inaweza kuwa ni albamu.
Ndio watu wanafikiria. Kwa hiyo ile ilikuwa system de jeu.
Kitu kama hicho. System DJ.
Kwa hiyo watu wasubirie watapata album.
Safi sana.
Watu wasubirie watapata album. Sio juu wenzangu walifanya album na sisi tufanye album, hapana.
MR. Gave, kupitia interview ambayo nimeisikia kutoka Crown Media, mdogo wako ambaye ni msanii wa Dauna Sampologwano aliweza kushtaki kusema kwamba nyinyi mmemfanyia figisu na kumshtaki kule Crown kwamba yeye ni tabia yake kufuta miziki ya watu. Una lipi la kusema?
Sibijui. Sibijui hivyo.
Okay.
Sibijui.
Maana hii vitu huvifahamu.
Sijui kabisa, sivifahamu juu sina muda kumchongea mtu fasi.
Okay.
Sijui.
Kwa ni kama vile Udinam Sampologwano anajishakia pia bana.
Sina muda kumchongea mtu.
Okay.
Sivijui kabisa. Ndio maana mimi unaona tu yulu yulu na mpaka hivi sijui kwa inaishia.
Okay. Okay. Bila shaka.
Kwa hiyo utapewa lawama bure tu.
Mtu kama vile huyu hapa anakuja na nasikia jina lako inatajiwa kwenye Crown ambayo ni moja kati ya TV ambayo East Africa inasikilizika sana. Wewe kama vile unaweza ukaichukulia wewe au unaweza kusema nini hasa? Kwa sababu wamesema kwamba MR.
Kusema
Gave alinifanyia figisu, ananichongea huku porque nyie nionekane mbaya vyako kwa affect kutokana na jina yako, kutokana na heshima ambayo wasanii watu wanakupatia, hususani wanamuziki wa nyumbani, ni mashabiki wa muziki nyumbani Uvira, kwako unaichukuliaje?
haikuni affect sana juu
Okay.
kama nilikuwa na ukweli wangu, habari ikikuwa yenyewe haina ukweli, kwa hiyo inani affect sana.
Okay.
Kwa hiyo hakuna ukweli yoyote. Basi ndio yenyewe anasema sijui.
Okay.
Kwa hiyo nichukulia ni kawaida tu.
Sawa sana. MR. Gave, kwa kumalizia malizia tu. Tutegemee lini unaachia kazi?
Mwezi lundi le 14 tunatoa nyimbo na Champagne ya kaka.
Okay. Okay. Kaka.
Inatoka.
Okay.
Audio inatoka, video inafuata.
Okay.
Le 19 kuko projet ya Malo inatakiwa itoke.
Okay.
Niwaambia Wagavelwa ni muda wa burudani.
Dr. Malu huyu.
Dr. Malo wao inatakiwa itoke.
Okay. Okay.
Baada ya hapo naachia mzigo wangu, baada ya hapo naachia mzigo wangu, baada ya hapo naachia mzigo wangu, tunafanya concert.
Safi sana.
Yaani huu mwezi ni mwezi wa kuburudika, ni mwezi wa matukio.
Okay.
Hii ni kipindi cha matukio.
Safi.
Tunachia nyimbo, tunachia nyimbo, tunachia nyimbo, tunafanya concert.
Safi sana.
Ndio mpangilio. Bagavelwa watulize roho fasi moya.
Okay.
Tuko mfront, bombe ziko bien installé, inabidi kuripua tu ni muda, mais wasitegemei album, tusiendi na kizungu ya album juu batu wafanye album na sisi tufanye album.
Safi sana. Very good. Okay. Okay. Yes.
Nikiamua album na tasa inaweza tu album juu niko na plus ya 70 quelques projets ziko ndani, si azilansa.
Okay.
Kwa hiyo nikutrie tu hapa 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 na mimi naachia. Kwa hiyo album ni mpangilio, ni budget, ni gharama nyingi, promotion na wengine.
Naona chini. Okay. Safi sana.
Kwa hiyo sikupanga kufanya album hii mwaka, sio juu banapenda album na mimi nifanye album, hapana.
Sawa sawa.
Nikwambia nyimbo yetu moya ni kama album. Unaelewa? Nyimbo yetu moya ni kama album.
Safi sana.
Batafurahi wewe tutawafaida wafanzie mwaka. Juu nilibadilika sana. Ndio.
MR. Gave, nikushukuru.
Mimi nashukuru zaidi, nashukuru kwa support. Muendelee kutusupport hivi kwa uchanga wetu.
Okay.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Ndio.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Hapa Uvira TV, na kama ulivyoona project ambazo msanii MR. Gave aliweza kuziachia hii hapa. Tunaona ni mchuzi, ni kama alivyosema ni vitunguu saumu hai za kutia kwenye chakula na nini kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo watu wakupata atakuwa ba Jean Ditere watakuwa pale wanazunguka zunguka mitaani ili kuhakikisha hizi product mnazipata kitu kama hicho hapo. Hapa pembeni kuna tangawizi ambayo inakusababishia kuweka kwenye chai Asubuhi umeamka na nini hivyo, michoko na nini hivyo, hususan kwa wale ambao wana wanawake ndani, wale ambao wameshaoa. Kwa hiyo hapa itawatoa mchoko yote. Ama vipi? Alafu kuna kapilipili kwa sisi wa China tunatumia sana hivi vitu na wa India. Kwa hiyo usikose. Ama vipi? Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira TV, ni Sadiki Isa. Ndivyo tunamaliza hivyo. Nyuma kamera ni Excel Kashindi. Asante sana.